Tunaye Richard Randriamandrato kutoka Madagascar. Mtazamaji, ni kinyang'anyiro ambacho wengi wanasema kitakuwa ni cha kukata na shoka, na hivyo basi humu nchini pia mambo yamegawanyika, wengi wakisema wanamuunga mkono Odinga, wengine wanasema kwamba hawamuungi mkono. Hivyo basi tunasubiri tu kuona jinsi ambavyo hali itakuwa. Na vilevile mtazamaji, kule Addis Ababa Ethiopia, tunazidi kufuatilia kile ambacho kinajiri, na tunaye mwanahabari wetu John Jacob Kiori ambaye amekuwa pale kuanzia siku ya Alhamisi na atakuwa tu anajiunga nasi hapo baadaye kutueleza hali ikoje, manake tunafahamu kikao kilianza leo hii mwendo wa saa 5:30 hivi. Tumewashuhudia wale viongozi wakizungumza, kutoa hotuba zao na kuangazia tu yale mambo ambayo wanahisi yanastahili kuimarishwa humu Afrika, na hivyo basi walichukua mapumziko, kisha watakuwa na kwenda kufanya kikao ambacho hakitakuwa kinaruhusiwa wanahabari kwanza, na baada ya hapo watajitokeza. Hivyo basi ni ratiba ambayo tu tunazidi kuifuatilia, na upigaji kura utakapokuwa unaanza tutakuwa tunakupeleka pale moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi kwenye studio pia niko naye mchanganuzi ambaye ni Sammy Melly, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana Sammy kwenye studio zetu, shukrani sana kwa kutenga muda leo hii ambayo ni siku wa Kenya wanajiuliza, je, ni Raila?
Asante sana na ninashukuru kwa kuitwa siku kama hii, siku ya maana sana. Siku ambapo Wakenya tutaonyesha uzalendo wetu kusimama na mmoja wetu ambaye ni baba yetu Raila Amolo Odinga. Na jambo mwanzo mwanzo kabisa nitasema kwamba wakati Kenya inaenda kubishana na mataifa mengine, mara nyingi tunawacha cheche zetu kando, tofauti zetu kando, na tunaangalia yule ambaye ameenda kutuongoza pale mbele, yule ameshika hatamu ya kukimbia mbio zile kwa niaba yetu. Unajua kuna Wakenya wengi zaidi ya milioni 56 ambao labda wangepata kwenye kiti kile, lakini sasa yeye ndiye tunayemwona namba moja kati ya 56 milioni. Kwa hivyo tunamtakia kila laheri Raila Amolo Odinga, ambapo kiti hiki cha kamisheni, mwenyekiti wa kamisheni ya Tume ya Afrika ya Umoja wa Afrika imesimamiwa na watu sita tangu kuanzishwa kwake mwaka 2002. Kwa hivyo itakuwa jambo muhimu sana kwamba Kenya itaingia katika ratiba ama katika orodha ya wale ambao wamewahi kuongoza kamisheni ya Tume ya Afrika, Umoja wa Afrika. Kwa hivyo tunamtakia baba kila laheri. Tunajua anaweza, yeye ni mtu ambaye anapendwa na watu, na wakati mwingine hata unashindwa anawapa watu nini ndipo wampende. Kwa hivyo kulingana na mapenzi yale ambayo tunayo kwake, wakati mwingine unajua mtu anaweza kusema kwa nini hampigii kura kwa wakati mnampenda. Kuna wakati ambapo unaamua kupiga kura tofauti, lakini mapenzi yako kwa mtu fulani hayawezi kuisha, na labda Mungu alikuwa amepanga kwamba jukwaa la kuongoza taifa la Kenya lilikuwa dogo sana kwake. Kwa hivyo Mungu amempa nafasi ya kuwania ushindani katika uwenyekiti wa Tume ya Afrika. Kwa hivyo tunamtakia kila laheri baba, na najua kura ya kwanza itakuwa ya Rais William Samoei Ruto, ambaye labda itakuwa mara yake sasa ya pili kumpigia kura. Unakumbuka anasema alimpigia Raila kura mwaka 2007. Kwa hivyo tena mara ya pili ataenda kumpigia kura katika ngazi ya juu. Tukiangalia cheche ambazo labda hivi majuzi uliona mitandaoni vijana wakirusha mambo hapa na pale, wapiga kura ni viongozi wa Afrika, sio watu kutoka maeneo mengine, hapana, ni viongozi. Na unasikia kwamba ni marais 36 wameshuka kule Addis. Kuna mawaziri wakuu karibu 9 wako pale. Kuna wanaitwa nani, wafalme watatu ambao wameshuka, kwa sababu kuna mfalme wa Eswatini, kuna mfalme wa Lesotho na kuna mfalme wa Morocco. Kwa hivyo na unakumbuka mbeleni Morocco haikuwa inapiga kura katika Uwenyekiti wa Afrika. Hata haikuwa mwanachama lakini imeshaingia kuwa mwanachama. Kwa hivyo tunamtakia baba kila laheri. Leo tutajua mbivu na mbichi.
Naam.
Aha.
Manake wengi umezungumzia hili swala kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakijiri katika mitandao ya kijamii, na pia tumeona wale viongozi, kwa mfano Rais William Ruto, pia tumemwona waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi wakiwasihi wa Kenya kuichukulia hii fursa kama fursa ambayo Kenya imepata fursa ya kipekee ya kwamba ikiwa Raila Odinga ataibuka mshindi, basi Kenya itakuwa na hadhi kubwa kuongoza eneo la Afrika. Hebu tuzungumze kuhusiana tu na hadhi ya hiki kiti, maanake wengi wanaposikia tu mwenyekiti wa hii jumuiya ya Muungano wa Afrika Mashariki, Afrika kunradhi, AUC, tuzungumze tu kuhusiana na ikiwa Kenya itaibuka kidedea, hadhi yetu itakuwa vipi?
Kwanza Kenya ikiibuka kuwa mshindi, kwanza itakuwa eneo la Afrika ya Mashariki ambayo imekuwa mshindi.
Naam.
Na nafasi hii tulikuwa tumepewa kama walio katika eneo la Afrika ya Mashariki. Na waligawa Afrika Mashariki kutoka Sudani kuteremka chini hadi Madagascar kule chini. Kwa hivyo tukawekwa katika eneo la Afrika Mashariki na kupata kiti hiki, unajua kwanza tujue majukumu ya mwenyekiti ni gani. Jukumu nambari moja ni kusimamia kamisheni ya Umoja wa Afrika. Kwa sababu pale katika Umoja wa Afrika pale katika ofisi Addis Ababa kuna idara mbalimbali. Kuna idara ya miundo msingi kama vile ujenzi wa barabara, kuna idara inayosimamia labda utandawazi, kuna idara ambayo inasimamia labda masuala ibuka, kuna idara mbalimbali. Kwa hivyo kwanza ni mwenyekiti wa kusimamia idara hizo. Pili itakuwa kwamba yeye atakuwa anapanga mikutano ya marais wa Afrika ama viongozi wa Afrika, kwa sababu sizo nchi zote ambazo ziko Afrika ambazo ni zina rais. Nyingine zinasimamiwa na wafalme jinsi nilivyosema, na nyingine zinasimamiwa na waziri wakuu. Atakuwa anaongoza mikutano yote ya kamisheni ya tume ya Umoja wa Afrika. Kwa hivyo wale wakuu katika idara mbalimbali watakuwa chini ya mwenyekiti. Jambo jingine ambapo atakuwa mhasibu mkuu. Kumbuka katika kamisheni hiyo kuna hela ambazo nchi wanachama huchanga ili kusukuma ajenda za Afrika. Kwa hivyo mwenyekiti atasimamia kama mhasibu mkuu wa kuangalia kwamba fedha zote ambazo zimechangwa na nchi wanachama zinatumika vizuri. Aha, jambo jingine ni kwamba atakuwa anakuza na kutangaza malengo ya Umoja wa Afrika. Kumbuka mkutano ambao umeendelea kuanzia jana ni mkutano wa viongozi na wana malengo fulani ambao wangependa kutimiza. Kwa mfano, tangu Marekani itoe hela ambazo zilikuwa zinatusaidia kupitia shirika la USAID, tangu ijiondoe, kuna vikundi fulani ama idara mbalimbali katika Afrika ambazo zimepata kupigo kulingana na kuondoka kwa hela hizo. Kwa hivyo watatafuta njia nyingine ya kupata hela hizi. Tutafanya nini kama Waafrika? Tuendelee kupata dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Kumbuka corona ama COVID bado ni tisho. Kwa hivyo ikiwa itatokea tutafanya nini? Kwa sababu unakumbuka Marekani huwa na mchango mkubwa sana katika World Health Organization. Kwa hivyo atakuwa anaandaa pia bajeti ya AUC. Jinsi ambavyo katika nchi yetu tuna siku ya kuandaa bajeti. Pia AUC huwa na bajeti yake ambapo lazima mwenyekiti aongoze katika kuandaa bajeti yake na jinsi ambavyo pesa hizo zitatumika. Pia kuna takwimu ama tutasema nini, vitu ambavyo ama tuseme katika mikataba ambayo imewekwa tangu African Union ije. Kumbuka African Union mbeleni ilikuwa Organization of African Unity. Kisha ilipofika mwaka 2002 ikabadilika ikawa African Unity ambayo ni Umoja wa Afrika. Kwa hivyo tangu wakati huo Tumekuwa na mikataba mbalimbali. Mikataba tumefanya baina yetu kama nchi za Afrika. Kuna mikataba ambayo Afrika imefanya na nchi za ng'ambo. Kuna mikataba ambayo ni ya kimataifa ambayo Afrika imejihusisha nazo. Kwa hiyo kama vile mikataba ya ICC kwa mfano. Kwa hivyo anahifadhi mikataba hiyo na kuhakikisha kwamba mikataba hiyo inatiliwa mkazo na kufuatiliwa na nchi wanachama. Pia ana jukumu la kubainisha ukubwa wa AUC, ukubwa wake. Kwa mfano, kuna idara zitahitajika kujengwa, labda hazikuwa mbeleni. Kuna idara labda zitataka kupunguzwa kulingana na labda majukumu yanajirudia. Yanakurudia kurudia kwa majukumu, labda idara moja inafanya majukumu mara mbili.
Naam.
Kwa hivyo atakuwa anahakikisha kwamba jambo hilo linatajwa. Pia anatawala utumizi wa fedha za tume ya AUC. Kwa hivyo atakuwa na kuna orodha kubwa ya majukumu kama majukumu 18.
Majukumu ni mengi sana. Naam.
Kwa hivyo 18. Kwa hivyo lazima atazingatia kwamba mambo yale yana, na unakumbuka mwanzoni wakati Rais William Ruto alienda katika mikutano ya Afrika ya kwanza kabisa, akasema kuna mikataba ambayo tunafanya hapa kisha hayafuatiliwi. Mikataba hiyo haifuatiliwi mpaka ikatimizwa na nchi wanachama. Akasema labda imekuwa tu ni mkutano wa kuja kunywa chai, kuongea na kurudi, ambaye haina muhimu wowote katika.
Ambayo haina umuhimu.
Kwa hivyo nafikiri baba ana uzoefu fulani. Ukimuona nyuma nyuma wakati alipewa majukumu kama ya wizara ya kawi, wizara ya miundo msingi na barabara.
Naam.
Unaona wakati wa miundo ya barabara ya Thika ilikuwa wakati wake, wakati ambapo labda miundo msingi ya kueneza stima katika kila eneo nchini Kenya kabla Kiraitu Murungi kuchukua, ilikuwa wakati wa baba. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mwana mapinduzi, tuseme kwa kifupi, ni mwana mapinduzi, na tunaomba kwamba ikiwa atafaulu, ambapo tunaomba na mimi katika roho yangu ni 90% kwenda juu kwamba atapata.
Naam. Naam. Tutasubiri tu kuona, na ningependa tu tuendelee kuzungumza kuhusiana na Raila Odinga na uwezo wake kutekeleza yale majukumu ambayo umeyataja ambayo ni mengi na anahusisha udiplomasia mwingi, maanake atakuwa hashirikiani tu na wale marais, pengine rais tu wa Kenya, rais wa Afrika Mashariki, bali itakuwa ni Afrika nzima, na pia kuzungumzia ile mijadala kutoka Afrika na mataifa mengine, kuangalia kile ambacho kinafaa na kujadiliana, maanake haitakuwa ni jambo ambalo atakuwa anatoa uamuzi peke yake. Unapomwangalia jinsi ambavyo amekuwa akitenda kazi kuanzia hapo kitambo, unamwona ni mtu ambaye ana ule uzoefu, maanake kuna wale ambao hatampigia kura, yale mataifa ambayo hayatampigia kura, na atahitajika ikiwa ataibuka mshindi kufanya kazi nayo bado. Kunradhi.
Kwanza ukimwona baba ni mtu ambaye ana moyo wazi. Ulichomfanyia hapo nyuma hayakumbuki. Kwa hivyo wale ambao huenda hawatampigia kura ni kama tu hapa humo nchini. Umemwona labda wakati ule aliposhindwa na Rais Uhuru Kenyatta, mwisho akafanya kazi naye. Aliposhindwa na Rais William Ruto, sasa anafanya kazi naye. Baba kwanza ni mpenda amani. Unakumbuka baada ya vita vya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008, baba alikuwa mtu wa kwanza kusema hapana. Ukiona ni watu wake ndio walikuwa wanamkaza, wanamwambia usiachilie, lakini walipoenda kwenye chumba kimoja, yeye Mwai Kibaki na Kofi Annan, suluhisho likatoka. Na ukisikia yale yaliyosemwa na Kofi Annan ni kwamba ni baba alikubali kwenda chini haraka kwa sababu alijua, aliweka taifa mbele. Na ninajua baba anajiita Simba. Yeye ni Simba Marara wa Afrika nafikiri. Akinguruma mambo yanabadilika. Kwa hivyo ninamuona akiwa, hebu turudi nyuma historia ya baba.
Naam.
Baba akiwa shuleni alileta shida sana, kwa sababu hakuwa anafurahia yale mabaya yanatendeka shuleni, hadi ikabidi aende asomee Urusi. Wengi wanaita Russia. Na si eti alipanda ndege hapa aende Russia. Ilibidi ajifiche fiche, ajitokeze Uganda, ndipo sasa akapitishwa aende asomee ng'ambo. Aliporudi akaanzisha vuguvugu la vijana ambapo ilileta mambo ya multiparty.
Mpaka tukafika mwaka 1992 ambapo akaingia katika siasa za kitaifa. Japo babake alikuwa mbele, hata kuna wakati kwa mikutano humu Kamkunji babake akamwambia wewe Amolo, bado niko kwenye kiti. Kwa hivyo ukamwona baba akaja, vuguvugu hilo likaendelea mwaka 1997 akawa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mwaka 2002 akawa pale, kisha akamuinua Mwai Kibaki na akaongoza katika uchaguzi huo. Kwa sababu wengi wanasema katika kikundi kile cha NAK hakukuwa na mtu ambaye alitaka kusema si mimi tuchague huyu. Ni baba aliwapata ghafla bin vu, akasema ni huyu, hata wengine wakashangaa. Na kwa sababu walikuwa mbele ya watu wakakubaliana naye, ikawa ngumu.
Naam.
Kwa hivyo ukimuona baba japo wakati mwingine unajua hakuna zuri lisilokosa dosari, sio?
Naam.
Anaweza kuwa na dosari zake akiwa binadamu kama mimi na wewe. Najua hata na wewe tukitafuta makosa tutapata. Hakuna mkamilifu.
Naam.
Kwa hivyo baba ameweza kuwa na dosari zake, na wakati mwingine ukiangalia vizuri katika dosari za baba ni kuweka utaifa mwanzo. Hafikirii wakati, kwa mfano kama juzi wakati wa vuguvugu hilo, baba hangesimama kuangalia nchi ikiharibika, kwa sababu ikiwa ingefikia wakati huu, najua hata hatungekuwa katika uchaguzi huo. Ukiangalia kuna nchi sita ambazo hazijakubaliwa kupiga kura kwa sababu ya kutokuwa na amani katika nchi zao, kutumia njia ambazo hazifai kuingia kwenye kiti.
Naam.
Kwa hivyo itabidi nchi hizo zichukue muda. Unaona Sudani ilipindua rais wao, Sudani sasa hawapigi kura.
Naam.
Ukiangalia Niger walipindua rais wao, sasa hawapigi kura. Mali, Guinea na Gabon hawako pale.
Burkina Faso pia.
Kwa hivyo huenda, na unajua tume ya Afrika ama Umoja wa Afrika, kuna wakati wanatambua kwamba wewe ni rais na kuna wakati hawawezi kukutambua.
Naam.
Ikiwa umetumia njia mbaya mbaya kuingia kwenye kiti, hawakutambui hadi wakati mtarudi katika uchaguzi. Ikiwa raia watasema ni wewe sasa, watakutambua.
Naam.
Lakini kama umetumia njia za kijeshi huwezi. Kwa hivyo baba, walioandika vitabu wameandika, na ukiona kurasa ambazo zimeandikwa kwa vitabu ambazo zinataja kuhusu baba, hata sidhani Nelson Mandela ameandikwa kitabu kikubwa hivyo. Ukiona kitabu cha Miguna Miguna, kitabu kikubwa. Ukiona kitabu kile kingine ambacho kimeandikwa na wengine, ni vitabu vikubwa, kwa sababu ana historia kubwa. Na sidhani hata kama ni wewe kuwania urais, ukianguka mara hizo zote na bado unawania. Umewaona wale wa Marekani, anasimama mara mbili ama moja ashatoka.
Mara moja, mara mbili. Naam.
Kwa hivyo baba ni mtu ambaye ana roho ngumu, na ninafikiri ikiwa Afrika itahitaji rais, ni baba anastahili kuwa rais wa Afrika. Ikiwa Afrika itahitaji mwanadiplomasia ambaye ataenda katika zile nchi nyingine za ng'ambo kama vile Marekani, kama Ulaya ama Asia, aende aongee kwa niaba ya Afrika, baba ndiye simba ambaye anatosha kwenda kule.
Naam.
Kwa hivyo na najua sasa Kisumu watu hawalali, najua Homa Bay hawalali, Siaya hawalali.
Naam. Aha.
Je, Nairobi watalala? Mimi nimejipanga, hata kama nitatoka hapa saa ngapi, niko tayari kungojea matokeo. Na Wakenya tafadhali tujue kwamba ikiwa tutapata matokeo ambayo labda hatutarajii, tusherekee tu kwa sababu ni watatu wanabishana. Kila mmoja ana nguvu zake. Nimemwona baba ametembea nchi, hata nchi ambazo zina wagombania, baba amewatembelea. Kwa hivyo, na umeona yule kwa mfano wa Djibouti hajaja Kenya kuomba kura ya Rais William Ruto, na umemwona baba ametembea hata katika mikutano ya marais, anatembea karibu na rais anakotoka mshindani mwenzake, anaomba kura. Kwa hivyo baba ikiwa atakosa kiti hiki atakuwa amejaribu sana, lakini akipata itakuwa sherehe kwetu.
Naam, na tuzungumze tu kuhusiana na mikakati ya kupiga kampeni ambayo Kenya imetumia. Tumeona Rais William Ruto, pia waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ni baadhi ya wale viongozi ambao walikuwa wanaondoka nje nchi, wanakwenda wakipata fursa yoyote ya kuzungumza na wale marais wanazungumza nao angalau kupata uungwaji mkono kwa Raila Odinga. Na hata jana ikiwa Ijumaa tulishuhudia Rais William Ruto alikutana na takriban marais watano kuzidi tu kuzungumza nao pengine angalau wamuunge mkono Raila Odinga. Unaweza kusema kampeni Kenya ilifanya kwa njia ambayo inatosha licha ya zile changamoto hasa zilizokuwa zikitokea kwenye mitandao ya kijamii? Na pia ukijibu hilo swali kuhusiana na kampeni, athari ya mitandao ya jamii ni ipi? Manake kuna pengine yule rais ambaye ataona ajiulize ni kwa nini bado kuna idadi ya Wakenya ambao wanasema hawamtaki Raila Odinga. Je, hilo linaweza kubadilisha nia ya rais ambaye alikuwa na ule mpango wa kumpigia kura?
Mwanzo Kenya inajulikana Afrika kwa kuongoza kampeni kalikali. Hata wakati uliona wakiwania urais, unaona nchi zingine za Afrika zikituangalia sana kwa karibu. Uwaniaji wa wenyekiti, kuna tume ambayo iliundwa na rais ikiongozwa na katibu katika wizara ya masuala ya nje Bwana Daktari Sing'oei.
Naam.
Alikuwa na kina Wanjiku tumewaona wakiwa ndani, na pia Musalia Mudavadi akiongoza kikundi hicho. Unajua ukienda kuomba kura unastahili kwenda kwa unyenyekevu sana. Na mara nyingi mtu ambaye amekuja kwako nyumbani mara nyingi upewa kura. Na jambo hili ni jambo la maana sana kwa sababu unakumbuka wakati ule anaitwa Amina Mohamed ambaye alikuwa anawania kiti, Balozi Amina Mohamed alikuwa anawania, alikuja nambari 2 nyuma ya Musa Faki.
Naam.
Na wakati huu hakukuwa na kampeni kama wakati huu. Wakati huo ilikuwa kampeni tu chini chini ya maji, lakini wakati huu tumekuwa na kampeni kali, kampeni iliyo na watu waliopevuka katika masuala ya kimataifa, watu ambao labda wana ushawishi fulani katika hasa katika mambo ama masuala ya Kiafrika.
Naam.
Kwa hivyo kumbuka kumtuma ambaye waziri wa masuala ya nje kwa mfano kwenda kukutana na rais na kuomba, na umemwona Rais William Ruto mwenyewe hata akiketi na rais yeyote, hata akiwa na marais wa Afrika ya Mashariki, anawaomba kwa unyenyekevu, anawakumbusha.
Naam.
Na kila wakati mimi nimewahi kuwania kiti na unagundua kwamba usipokumbusha watu kutajataja jina la muaniaji, watu hawawezi kukumbuka.
Naam.
Lakini ukitajataja kila wakati neno na jina lake linakaa bongoni mwao. Kwa hivyo wanajua kwamba ikija kupiga kura ni fulani wa fulani. Baba mwenyewe ametembea nchi zaidi ya 30. Wiki jana, hata sio wiki jana, siku tatu ametoka Burundi. Hata ndege hakupandia hapa, alipanda Burundi akienda Addis Ababa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kampeni zimefanywa. Marais ama viongozi wa Afrika watafanya uamuzi wao. Nilikuwa nikisikia mtandaoni kwamba SADC kwa mfano imewaambia nchi wanachama iwapigie kura, lakini ukiangalia katika SADC yenyewe Tanzania iko ndani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko ndani, na ni wale walikuwa wameahidi baba kura zao.
Naam. Naam.
Kuna nchi kama Botswana ilikuwa imetuahidi kura. Kwa hivyo ni nchi kadhaa, hata Namibia kwa mfano, hata naibu wa rais alikuwa ameenda sehemu fulani hapa katika Afrika ya Kusini, kulikuwa na uapisho wa rais na akaomba kura kwa niaba ya baba, na baba naye mwishowe akaenda kule. Kwa hivyo jambo ambalo litaendelea, unajua marais wakienda kuketi chini, kuna wakati wanaweza kusikizana wenyewe kwa wenyewe, waambiane kwa uwenyekiti wacha uende Afrika ya Mashariki na naibu iende upande huu mwingine.
Naam.
Huenda watafanya majadiliano kama hayo. Na ndiposa watangazaji kama kina wale ambao mmewatuma kule hawataweza kupata ujumbe huo, kwa sababu mara nyingine wanaketi wenyewe kwa wenyewe, hata wanaweza
Faragha.
Gani?
Afrika ya Mashariki katika faragha kuuliza mbona mmeleta wagombea wengi ilhali mngeketi msikizane, mnaweza kugawana nafasi hizi.
Hivyo basi ndio kampeni zilifanywa, lakini hivi vikao ambavyo wanafanya vya faragha vinaweza kuwa ni vikao ambavyo mataifa pengine yale ambayo ya upande wa Afrika Kusini, upande wa kusini, wale ambao wameagizwa tayari wampigie kura yule mwaniaji wa Madagascar, wakaamua kwamba hii nafasi tumpe fulani. Hivyo basi kuna yale mazungumzo pia ambayo yatakuwa kati ya wale marais ambao watakuwa wanapiga kura.
Mikutano ya faragha mara nyingi hujadili mambo ambayo labda ni ya siri sana.
Aha.
Kwa mfano vita vinavyoendelea DRC. Inaweza kuwa ikijadiliwa kwenye hadhara inaweza kuleta dhana fulani kwa watu. Inaweza kwa mfano ikiwa itawekwa kwenye hadhara alafu usikie marais fulani fulani pale wakitaja kwamba fanyeni, mwambie baba aketi kando tufanye hivi. Unajua Wakenya ni wapiganaji wa mitandao, watarudi kule waandike mambo yao ama ichochee watu kukataa labda rais fulani.
Naam.
Kwa sababu unaweza kuona Rwanda iko hapa, Uganda iko hapa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko hapa. Labda kuna mambo ambayo wanastahili kuongea kama wazee wa Afrika bila ya kuhusisha hadhara ya watu. Kwa hivyo haya, jambo la pili, jinsi ulivyosema, wanaweza kusikizana katika wenyekiti, tupatie fulani wa fulani, naibu mwenyekiti uende mahali fulani. Hebu tuangalie katika chaguzi ambazo zimefanyika jana, ambazo zilifanywa na mawaziri wa nchi za kigeni, walifanya uchaguzi kuchagua wakuu wa idara mbalimbali. Kumbuka tume hii ama kamisheni hii ya Afrika inabadilishwa kila miaka 4. Kama fulani wa fulani alikuwa amesimamia idara ya barabara, anatolewa pale, mwingine anawekwa hivyo hivyo. Kwa hivyo wazee wale ambao ninawaita wazee kwa sababu ni viongozi wetu, wanaweza kuketi hivyo waangalie, wawaambie ndio, ukiangalia kweli katika tume hii Afrika ya Kusini mumechukua nafasi nyingi.
Naam.
Kwa hivyo Madagascar mnaweza kujiondoa ili msije mkajaza tume. Unaona? Kwa hivyo
Kuwe na usawa wa kimaeneo.
kimaeneo, kugawa kimaeneo. Unaona wakati huu hatuna mgombea kutoka Afrika ya Kati, hatuna mgombea kutoka Afrika ya Kusini, hatuna mgombea kutoka Afrika ya Magharibi. Kwa sababu gani? Ni masikizano tu kwamba kiti hiki kiendelee kuzunguka ili sehemu zote za Afrika zisikie kwamba ni wanachama wa Afrika.
Aha.
Kwa hivyo isije ikaegemea upande mmoja kila wakati. Na unaona hata katika wenyekiti wa marais, kuna sasa Rais William Ruto ndio mwenyekiti ambaye anasimamia marais wote. Kwa hivyo ikiondoka kwake kuna eneo ambayo linaenda na hawapingani, wamesikizana hivyo. Ikitoka Kenya inaenda sehemu fulani. Na ukiangalia tangu Afrika, tume ya Afrika ianzishwe, ni Rais Moi tu amewahi kuwa mwenyekiti na sasa Rais William Ruto. Kwa hivyo Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta hapa katikati hawakuweza kuwa wenyekiti. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ama viti ambavyo Waafrika wamesikizana kwamba ikuwe kitu kinachoitwa kwa Kiingereza rotational, kwamba kila eneo lijisikie lipate kutuonyesha uongozi wake na lijisikie kwamba halijaachwa nje.
Makubaliano na mipango. Naam.
Aha.
Na ningependa tuangazie pia athari ya lugha ambayo inazungumzwa katika maeneo yale, maanake kuna huu mjadala kuhusiana na Francophone, Anglophone. Unaona kwamba ni jambo ambalo litaleta tofauti katika jinsi ambavyo yale mataifa ama wale viongozi watapiga kura?
Katika uchaguzi uliopita wa 2021 ilionekana kwamba nchi zinazoongea Kifaransa ziliegemea upande fulani na nchi ambazo zinaongea lugha zingine tofauti, kwa mfano sasa Kiingereza Na wale ambao labda wanaongea Kijerumani labda waliegemea upande fulani. Lakini ukiangalia wakati huo wale wanaongea Kifaransa walikuwa wameitwa mkutano na rais wa Ufaransa.
Naam.
Wakaambiwa ni fulani wa fulani, mnastahili kusimama nyuma yake, kwa sababu pia nchi za ng'ambo zina tunaweza kusema zinataka, zina mahitaji, zina matakwa yake katika Afrika. Kwa hivyo wanaona ikiwa itaenda kwa Raila matakwa yetu hayatatimizwa. Kwa hivyo wanataka kufinya na kuhakikisha kwamba huyu ambaye tunamleta hapa aweze kusikia maneno yetu. Nchi kama Marekani ina ajenda katika Umoja wa Afrika. Nchi za Ufaransa ina ajenda katika Tume ya Afrika. Nchi ambazo zingine za Ulaya, kila nchi ina matakwa yake katika Tume ya Afrika. Kwa hivyo ndiposa wanapenda. Lakini ukiangalia juzi, nafikiri mwaka jana waliitwa wale Francophones, waliitwa na rais wa Ufaransa. Na kuna nchi zilitoka katika mkutano wake bila kusikizana. Walitoka wakamwacha akijiongelesha mwenyewe, kumaanisha kwamba huenda raundi hii Ufaransa hautakuwa na ushawishi wowote. Na ukiona tena nchi ambazo zimeondolewa kutopiga kura, kwa mfano Burkina Faso ndio wanaongea Kiingereza, Mali, Guinea, Niger na Gabon na Niger wanaongea Kifaransa, Gabon na wafikiri wanaongea Kiingereza na Sudani. Kwa hivyo Sudani ni wa Kiarabu. Kwa hivyo huenda kutakuwa na upungufu fulani. Lakini ukiangalia vizuri, Ambassador Amina Mohamed alishindwa kwa kura 9. Kura 9. Na kati ya hizo kura kuna rais alikuwa ameahidi kutupigia kura akaenda kulala mapema. Unajua wakati mwingine sasa ubaya wa kuwa na rais wazee, wakati mwingine alilala mapema, kwa hivyo kura yake tukapoteza.
Aha.
Kuna wengine labda walienda kwenye mikutano yao nyuma ya hema wakasahau kuna kura inapigwa upande huu, tukakosa. Lakini na unakumbuka, na wakati huo Djibouti pia ilikuwa imetuahidi kura na ikapiga kwingine. Kwa hivyo tunaomba kwamba wakati huu wale wametuahidi na ninasikia ni zaidi ya 30 tayari wameshatuahidi kura zao, waweke miadi na ahadi zao.
Lakini kutegemea ahadi inaweza kuwa hatari sana, manake wanapiga kura kisiri, hautajua ikiwa rais wa taifa fulani alisema atatupigia kura, pengine akaahidiwa jambo fulani ikiwa atapiga kura, lakini tunaposhindwa anakuwa nambari moja kutuambia poleni sana, inaonekana hatukufanya vyema, ilhali yeye mwenyewe hakupiga kura. Hivyo basi kutegemea ahadi pia ni jambo hatari.
Kila mpiga kura huwa hivyo. Hata humu nchini huwa unaenda maeneo fulani watu wanajaa kwenye uwanja, kesho unapata kura mbili.
Wanasema ground iko sawa.
Kura hizi zinapigwa katika mizunguko mitatu. Mzunguko wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata idadi inayofaa. Kwa mfano, twende kupiga kura, mmoja apate labda kura 25, mwingine 19, kisha mwingine kura mbili. Wa kura mbili ataingia katika mchujo wa kuendelea kweli? Huyo ataambiwa sasa ondoeni jina lake, twende katika mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili unapigwa. Kisha wagombeaji wanapata kura kiasi fulani. Marais sasa wanaambiana kwamba sasa huyu amepata kura hizi, amepata kura hizi, tutapiga hadi tupate yule ambaye anapata thuluthi mbili za kura, 2/3, ambao viongozi ambao wameketi, sio eti viongozi wote wa Afrika, wale wameketi wako mezani, watahesabu hawa ni 10, amepata 2/3, hapo ni 6 kwenda juu. Kama ni watu 30, 2/3 ni 20 kwenda juu. Kwa hivyo itaamua ni nani anakuwa mwenyekiti. Na wakati mwingine kama wakati huo mwaka wa 2021 kura hizo ziliisha karibu saa 6 saa 7 za usiku. Kwa hivyo na ninatarajia kwamba labda kama kuna Kahawa nzuri kutoka Kenya. Marais hao walishwe kahawa nyingi sana hizi ili wasilale. Na kahawa hasa labda za kutoka Kiambu ambazo huwa kalikali sana.
Ili wahakikishe kwamba wanashiriki katika zoezi hilo.
Wanashiriki katika zoezi hilo.
Manake kuna wale wengine wanasema kwamba ikiwa rais fulani yuko kule Addis Ababa, hivyo basi tuna uhakika kwamba atapiga kura, lakini jinsi ulivyosema mambo, wengine pia pengine wanaweza kuamua kutoshiriki katika ile kura.
Ndio, katika kura zote huwa inakubalika, lakini unajua you can vote ama upige kura kwa kukataa kupiga kura.
Aha, kweli kabisa.
Kwa hivyo kuna kura zitahesabiwa. Wale walioko kwenye ukumbi ni watu wangapi? Nani Raila Odinga amepata kura ngapi? Mohamud Ali Yusuf amepata kura ngapi? Richard Randriamoto amepata kura ngapi? Ama anaitwa Randriamandrato, eh?
Hilo jina.
Jina refu sana.
Naam.
Kwa hivyo inategemea, kisha wanahesabu kuhakikisha kwamba ni wangapi wako kwenye ukumbi. Kisha waseme walio kwenye ukumbi ni marais ama viongozi 40. Waliopigia kura Raila kwa mfano ni idadi fulani, waliopigia fulani wa fulani ni idadi fulani, waliokosa kupiga kura ni idadi hii. Ehe. Na ujue kengele upigwa kama vile bunge ufanywa tu, ni wakati wa kupiga kura, dakika 5 za kupiga kura.
Naam.
Napiga kura, na wakati huu Musafaki amekuja na jinsi ambavyo inatumika katika teknolojia ya kisasa kwamba wanapiga kisiri na wanatumia mashine ile kama ya bunge yetu na matokeo yanatoka moja kwa moja.
Aha.
Aha.
Ile kuhakikisha kuna ule uwazi na pia muda haupotezi wakati ambapo shughuli inaendelea.
Au potezo, ndio.
Manake kama unavyosema mwaka jana shughuli yenyewe ilikuwa inakamilika hapo mwendo wa saa 7 hivi. Hivyo basi Wakenya ni kujipanga sasa ikiwa wanasubiri kusherekea. Pengine tusubiri kuanzia saa ngapi hivi?
Wale ambao wangetaka kutengeneza kilalio ama chajio waanze kutengeneza mapema, kwa sababu kura hiyo inaweza kuenda hadi saa ambazo labda ni za usiku sana. Lakini kwa sababu ya teknolojia natarajia kwamba wakati huu utaisha haraka, na kwa sababu rais wetu alipewa jukumu la kuleta mapinduzi katika utendakazi wa Afrika, Umoja wa Afrika. Labda sasa kwa sababu yeye ndiye anahitaji kura zaidi na anawahitaji marais wale zaidi, teknolojia itumike. Raundi ya kwanza ifanywe kufikia nusu saa hivi ama saa moja, kazi shughuli za upigaji kura ziwe zimeisha na mshindi awe ametangazwa. Kwa hivyo ikiwa basi hatakuwa ametekeleza hayo, na nilimuona labda akifanya mikutano na Musafaki, alimtembelea kwake huku Narok wakati wa likizo akakula mbuzi, labda sasa aliambiwa bana, tumia mitandao ili marais wasilale mapema. Unaona viongozi wetu ndio, hata si Kenya tu, Afrika nzima viongozi wetu ni wazee na labda wengine wana changamoto za uzee ambazo wakati mwingine kama babu yangu, wakati mwingine mnaongea naye unafikiri bado ako yu nawe, kumbe alilala.
Aha. Naam.
So tunaomba kwamba jambo hili lifanywe kwa njia ambayo itakuwa rahisi kwa wazee wale ama viongozi wale kupiga kura na kupata matokeo mapema.
Na pengine kuna ikiwa ile idadi inayohitajika haitakuwa imepatikana, tutarajie nini? Wamepiga kura zile raundi ambazo zilikuwa zinahitajika, lakini bado yule mwaniaji hajafikia ile idadi ambayo inastahili.
Lazima itafikia kwa sababu yule ambaye yuko mbele, unajua kuna sheria mbalimbali. Labda wana sheria ya kusema kwamba ikiwa tutakuwa tumeenda katika mizunguko miwili mitatu minne na hajapatikana ambaye amepata thuluthi mbili, basi yule ana wingi wa kura atakuwa mshindi. Kwa hivyo ni kura tu zitaamua wingi wa kura ama thuluthi mbili za kura. Yeah.
Ni siku ambayo kweli wengi wameisubiri na hasa hapa nchini Kenya tulishuhudia pale Kisumu, wananchi kunayo runinga ambayo imewekwa pale, wanatazama, wanafuatilia, ukiwasikiza maoni yao wanasema wanakesha pale kusikiza ikiwa Raila Odinga ataibuka mshindi. Na unahisi kwamba hii ndio tuite ile kwa Wanasema last bullet ya Raila Odinga.
Baba wakati mwingi anasema ana risasi moja, lakini ni kama ni siri kwamba ana risasi kadhaa, ni venye kwamba hatuambii kwamba ana risasi labda ni moja katika kila bunduki, lakini amejipanga. Wakenya ambao wameketi kule nje wanatazama runinga wakingojea matokeo hayo, ni uzalendo kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Ni mtoto wetu, japo ni mzee, ni mtoto wetu ambaye tumemtuma kule Addis Ababa. Na tulisema tunaomba kwamba Addis iwe ya baba, ndio iwe Addis kababa. Ndiposa najua kwamba baba akirudi akiwa mshindi, sherehe ambayo itapigwa katika nchi hii itakuwa ya kukata na shoka, kwa sababu itakuwa furaha sana. Sidhani kuna wakati ambapo uchaguzi wa mwenyekiti umeleta tumbo joto hivi. Tunakumbuka Balozi Maina amekuwa naibu mwenyekiti wakati Dlamini Zuma alikuwa mwenyekiti. Dlamini Zuma alikuwa naibu wa rais kule Afrika Kusini, akawa waziri, kisha mwishowe akasimama mwenyekiti akapata. Na haikuleta tumbo joto wakati huo. Hata wakati Ambassador Mohamed alisimama hakuwa na tumbo joto. Sasa hapa tuna mtu ambaye anaongoza kiasi kikubwa cha wafuasi humu nchini, cha wapiga kura humu nchini. Kuna watu unajua huenda walipigia Ruto lakini roho zao ziko na baba, kwa sababu wanafuata mwelekeo wa baba ikija kwa mambo fulani. Kwa hivyo kwa sasa ni uzalendo tumeweka mbele. Unakumbuka wakati Eliud Kipchoge alikuwa anakimbia mbio za nyika kule ng'ambo, tuliweka runinga kila mahali ili tuweze kuangalia mtoto wetu. Hapo hatuangalii kwamba ni Mkalenjin, ni mtoto Mkenya ameenda kuwakilisha Kenya pale. Kwa hivyo sasa tuna mwaniaji mmoja ambaye ameenda anabishana katika kiti ambacho kingekaliwa na nchi 55. Sasa ni Kenya, Djibouti na Madagascar ambazo zinawania kiti hicho. Kwa hivyo na wale umeona wamechongwa kweli kweli, wameiva pia, si eti ni wachache. Lakini tunaomba kwamba kiti hicho hata ukiona kwenye picha mlizotundika pale, nani anafaa?
Naam.
Sura yake hata inaonekana.
Aha.
Ni Baba Raila Amolo Odinga.
Basi unasema baba tosha.
Tungemuombea baba tosha, na baba awe baba wa Afrika.
Naam.
Tunapeana kwa roho moja, kwa nafsi moja kwamba aende awe baba wa Afrika wote, kwa sababu humu nchini yeye amekuwa kama yule kuku ana vifaranga, anatufunika wote. Hata wakati kuna shida, unaona atamfunika hata rais wakati fulani, anampatia joto ili mtu yoyote nchini asipate shida.
Naam.
Na wakati tuko na shida, baba usimama na sisi. Wakati huu ni wakati wetu kusimama na baba, kwa sababu ni Mkenya mwenzetu, ni uzalendo, na katiba yetu inatuambia tuweke mbele uzalendo mbali na tofauti zetu zingine zote. Acha mambo ya Afrika yakiisha, sasa turudishe shida zetu. Lakini kwa sasa tuyasahau, ni baba tumemweka pale mbele, awe mwaniaji wetu, atupatie, atuletee kikombe. Atuletee kombe. Hata sasa si kikombe, tunataka kombe.
Ni kombe. Naam.
Na akikosa arudi na medali, ni sawa.
Naam, kweli kabisa. Na tofauti ambayo Wakenya washuhudia wakati ambapo ikiwa ataibuka mshindi. Wengi walikuwa wamezoea wakati mwingi baba ama Raila Odinga yuko humu nchini, ikiwa kuna masuala ya kuhusiana na siasa yuko pale anazungumzia. Wakati ambapo sasa atakuwa anaelekea kule Addis aibuke mshindi, tumempeana kwa Afrika, si wa Kenya tu tena peke yake. Wakenya watarajie tofauti zipi, hasa wale wafuasi wake ambao walikuwa wamezoea baada ya wiki moja wanamuona Raila Odinga akizungumza hasa kuhusiana na masuala yanayohusu taifa?
Unajua ukishakuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika, wewe sasa mambo ya nchini unayashughulikia ikiwa yameletwa mezani kwako, kwa sababu huwezi kuegemea nchi fulani. Atakuwa amefungwa mikono kuanza kuingilia siasa za nchi fulani.
Kwa sababu anaweza kushtakiwa na rais kwamba ameingilia masuala ya Kenya. Ikiwa atataka sasa kuongelea maneno ya Kenya, atayaleta kwenye tume na Kenya iitwe mezani, iambiwe mmeshtakiwa kwa 1, 2, 3, mbona jambo hili linaendelea hivi?
Aha. Naam.
Kwa hivyo atakuwa na nafasi kubwa zaidi hata ya kutunyoshea kidole wakati tumefanya makosa. Kwa hivyo hautasahau kwamba kuna wakati Kofi Annan amekuwa rais, I mean, si rais bali ni Secretary General wa United Nations ama Umoja wa Ulimwengu. Kwa hivyo hakuenda kuingilia masuala ya Ghana. Huwezi kuyaingilia masuala ya nchi husika ambapo umetoka. Wewe sasa ni Mwafrika. Wewe si Mkenya zaidi, ni Mwafrika zaidi ya kuwa Mkenya. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo kubwa ambalo lingetaka kushughulikiwa na Tume ya Afrika ama Umoja wa Afrika, baba sasa atakuja kama mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Kwa hivyo atakuwa amefungwa mkono kuingilia siasa za nchi, atakuwa amefungwa mikono kuingilia hata kusimamisha na kusema huyu ni mgombea wangu.
Aha.
Hapo tutakuwa ni kama sasa tumepeana mwana huyu jinsi ambavyo Samueli alipeanwa na mamake, akapeana kwa kanisa aende ahudumie tangu akiwa mdogo, hivyo ndivyo sasa tunapeana baba kwa Waafrika.
Hata kwa yule Raila wa Kenya.
Tumewaambia ametuhudumia vya kutosha sasa, wacha nyinyi Waafrika msikie joto ya baba sasa.
Naam.
Aha.
Naam, kweli kabisa. Mtazamaji, tunazidi tu kuzungumza naye Sammy Melly ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.